Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Kamati ya pamoja iliyoanzishwa na Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya UDA na ODM na ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa yaani NADCO itaanza mashauriano ya mwezi wa Oktoba. Chini ya mwenyekiti wake Agnes Zani, kamati hiyo itakusanya maoni kutoka kwa kaunti zote 47 katika mchakato unaoweza kuishia kwenye kura ya maoni. Kamati hiyo imeunda kamati ndogo tano kuwashirikisha washikadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya kiserikali, asasi za kiraia, taasisi za kidini, vyama vya wafanyakazi na mashirika ya vijana na jamii za wachache.
The committee invites members of the public and various stakeholders in the various scheduled forums in the days ahead, as shall be notified. We'll be reaching out to the different groups and members of the public to listen to the different views, to infuse the ideas that are coming in, so that we make sure that the implementation of NADCO and the 10-point agenda is achieved. What are we looking for at the end of the day? We're looking for inclusivity. We are looking to find a policy framework, a legal framework, and a constitutional framework that will give us unity and adherence, so that within our diversity, we still have that unity. We shall undertake inclusive and extensive consultations with members of the public, arms of government, government departments, independent commissions, civil society, trade unions, religious institutions, academia, youth organizations, persons with disability, and women and minority groups, among others.
Na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba.